Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandishe hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Bestie, si utulie.
of all people you.
Bestie, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
bestie.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Hivyo.
Sasa tukakaa naye, nikamuuliza tu politely, babe, mbona we na friend yangu ninaendelea?
Mm.
Akaniambia she's my friend like you.
Mm.
Yeye ni best yangu venye yeye ni best yako.
Maisha yako.
Nikamuuliza, are you sure nothing is going on? Akaniambia hapana, hakuna kitu inaendelea. Nikamuuliza, and kuna time nilikutumia please call unipigie but hukunipigia. Nikamfungulia nikamwonyesha hizo chats. Nikamwambia so ilikuwa niende ushago, nyi mbaki mkiplan story zenyu za marriage, venye mtapelekana.
Yes, guys, karibuni, tuko hapa kwangu na niko na guest anajiita Eva. Tulifanya loyalty test yao yeye na rafiki yake, but walikuwa dem na dem, but alikuwa kuna vile kulikuwa na shida. Bestie alikuwa anacheza na bwana wa Eva. Sijui bestie alikuwa anajiita Tanasha kitu kama hiyo, kama sijakosea. So leo niliamua kucall Eva wakam tuweze kujua vile kama walisolve maneno ama bado kuna shida. Pia sisi tuweze tukamsaidia in case kuna shida, manake ako condition yake ni mbaya, tulipata kama ako ball. So tunataka angalau akuwe na peace, asizae mtoto na mama shida. Eva, mambo vipi?
Si poa.
Si poa? Najua si poa, lakini hope sijakusumbua kukuita hapa.
Hapana.
Mm.
Niko poa.
Okay, hebu tueleze kuliendaje juu last time tulichukua namba yako na ukaamua kwenda tu hivyo. Bestie alikufuata nyuma, but sasa sijui vile mlimalizana. Sijui kama ulimsamehe ama ulimfukuza hivyo ama mlisolve plus bwanako.
Hivyo venye tulienda na hivyo ndio venye urafiki uliisha.
Urafiki ilisha hivyo.
About my sijui hadi nimuite husband ama ex. It's like ex sahi cause venye tulifika home nilimuuliza, but guess what?
Mm. Mm. Mm.
It's hard. The guy aliruka story hadi akarusha mkono, and most hurting is that I got some messages in this phone.
Mm. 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 Yeah, ulienda na simu ya bestie.
Ya messages zenyewe. Hey, hadi na regret.
Hizi ni chat zake na hubby wako.
Yeah.
Acha nizisome. Okay, akatextiwa na hubby, "Hello, usharudi home ama bado uko kwangu?" Akajibu, "No, still bado niko kwako, si ulinishow nimsaidie kufua." Akasema, "Oh, poa poa si." Then dem akasema, "Alafu mimi kinanisumbua utamkataza." Hubby akasema, "Achana na yeye, after all si yeye ndo nitaoa, ni wewe, cause hata parents wake si walinikataa, so mimi nimekuchagua wewe." Akasema, "Wa, like seriously?" Then hubby akajibu, "Yeah, nilimtumia picha zako akafurahia na wewe, amekuchagua wewe uwe mke wangu."
Then bestie akasema, and what about the pregnancy? Huyo akasema, I doubt that pregnancy sio yangu, trust me. Yeye atafute tu mahali ataoleka hivyo tu babe. Bestie akasema, but babe, si ungemhurumia cause akona msiba haki ama? Huyo akasema, mimi saizi siwezi shughulikia hiyo story. I'm planning how nitakupeleka home uone mom cause anatamani sana kukuona. Bestie akasema, okay ni sawa, mi nimekubali pia, I love you. Habi akasema, I love you too. We. Unajua hii simu sikuwa nimeichukua ile, sikuwa nimeingia kwa chats. Tulituma tu ma please call me. Nikaachia tu hapo. Kumbe kulikuwa na chats. So ulienda ukamuonyesha? Kuonyesha Habi.
Siku hata nimemuonyesha, hata hakuwa anajua niko na hii simu. So mi nilifika home, nikakuwa tu mcool cause nikiangalia ile miaka tumekaa na yeye ni mob. Kudate msee for 5 years, like gosh, ni mob.
Yeah, hivyo.
Sa tukakaa na yeye, nikamuuliza tu politely, babe, mbona we na friend yangu ninaendelea? Akaniambia she's my friend like you. Yeye ni beshte yangu venye yeye
Maisha yako.
ni beshte yako. Nikamuuliza, are you sure nothing is going on? Akaniambia hapana, hakuna kitu inaendelea. Nikamuuliza, and kuna time nilikutumia please call unipigie, but haukunipigia, ulimpigia. Tulikuwa tunataka kujua kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza, ukapiga. Ukapiga kwa simu yake, ukaacha kupiga kwa yangu. Akaniambia eti aliona yake, yangu hakuwa ameona kwanza. Nikamwambia babe, uko sure? Akaniambia mbona unanidoubt? Nikamwambia sikukudoubt, but let me nikuonyeshe kitu, usichukulie kwa ubaya, sina ubaya. Venye nilifungua, aliona nimeshika hii simu, alianza kuwa na hasira. Hata sijamuonyesha. Venye tu aliona tu hii simu akaanza kuwa na hasira. Umeamua kuleta simu ya boyfriend sijui. Nikamwambia hii simu si ya boyfriend. Nikafungua nikamwonyesha screen protector nani amewekwa, akashtuka. Akaanza like I can explain, si venye unafikiria. Nikamwambia okay, ni explainie before nikufungulie kenye nataka uone. Akaniambia ati hii profile ni urafiki tu. Nikashindwa urafiki kwa profile simu ya beshte yangu. Sikuongea. Nikamfungulia nikamwonyesha hizo chats. Nikamwambia so ilikuwa niende ushago, nyi mbaki mkiplan story zenyu za marriage, venye mtapelekana sijui nini, mpaka una doubt I have another man. Nikamuuliza kwa hii simu yangu ushaiona mwanaume amepiga? Hapana. Ushaiona nimeleta mwanaume hata kwa hii nyumba? Hapana. Ushaiona ni nani wetu hujui? Hata kama mzae na madhe walisema it's my life nifanye kenye nataka, but wao hawakutaki. Mi nilikukataa? Hapana. Mbona ulinifanyia hivyo? Akaniambia uko na kelele, unapenda kuongea mingi, sijui nini. Nikamuuliza yaani nimekukalisha tu chini tuongee as husband and wife and this is what you can say. Like hadi uko na any guts za kumtext like hii mimba si yako. Akaniambia nikimaliza utoto na ujinga nimpigie arudi kwa nyumba. Hivyo ndo venye alitoka.
Bwanako alitoka kwa nyumba hiyo.
Hadi sasa sijajua kwenye ako.
Na hujampigia hata simu. Na bestie naye hajakuja hata hapo kwa nyumba.
Haizi hata karibia. It's like they are together juu hata best mwenyewe hata hajafikiria hata kutafuta hata simu yake.
Na sasa wewe hakuna rafiki yeyote wa abi wako mwenye unaweza uliza penye ako?
Huyu msee nimekuwa nikimwambia nipeleke home, mabeshte zake wote tunaongeanga na wao. But to me sijui mbona hata wewe nimekuelezea, I don't share my inner things with anyone. Ukuwe we ni mtu wa home. Kwanza kama sasa hivi venye nimekuwa disappointed with my friend, hakuna mtu mwenye naweza share naye.
So hakuna mwenye hadi nimeuliza kwenye ako.
Mm.
Nimekuwa tu I'm alone.
Na sasa vile nimesoma hizo chats kwamba yeye wazazi wako hawamtaki, mbona ikakuwa wazazi wako sasa wamemgeukia hawamtaki?
My parent hawakuwa wanamdai juu tulikutania shule when we were in college.
Mm. Mm.
Ndio tulianzana naye. Our last year ndio tukaanzana until tukakuja kuishi pamoja.
Mm. Mm.
Kumpeleka home. My mama akasema he looks like a humanizer.
Mm.
Anakaa mtu kupenda wani, then amtrust.
Mm.
Haoni ni kama anaweza take care of me. Haoni like waliongea vitu mob but nikamwambia mi nishamchagua. Wakasema kitu yote ikinifanyikia nisiwahi rudi home.
Mm.
Hata sijui nitaenda wapi.
Na sasa matanga yenye unaenda, yenye ilikuwa unafaa kwenda ile siku, hawajakuuliza mbona hujaenda?
Alinipigia nikamwambia condition yangu.
Mm.
Nikamwambia nimekatazwa na daktari kutravel.
Mm. Wakasema tu ni sawa, hukuwaelezea chenye inaendelea.
Najua hadi nikiwaelezea
Mm.
hakuna mtu anaweza nisikiza. Watasema after all walikuwa right. After all walijua tu msichana atafanya hivyo. After all alijua huyu mwanaume ako like wao ndio wataniweka pressure vitu haziko. Saa mi hata sitaki hadi kuambia.
Mm.
Acha tu nikufe tu na shida zangu.
Sasa wewe umebaki kwa hiyo nyumba peke yako, bwana ameenda. Lakini si atarudi tu manake nyumba ni yake.
Sidhani juu kama sahii ni saa ngapi? Hata hajashughulika hata kupiga simu.
Mm.
Hana hadi like hata ile kusema unaendelea hana haja kabisa.
Na okay, amesema hapo hivyo kwa chats kwamba ana doubt hiyo mimba si yake. Umewahi cheza nje labda?
Huyu mwanaume unaona hii simu?
Mm. Mm.
Hakuna kitu hajui ya hii phone. Kwa hiyo nyumba mtu alikuwa anakuja tu ni huyu msichana, huyu beshte yangu. Venye tuliamua kuanza kuishi na yeye, nilikata stori za mabeshte wote wanaume, mabeshte zangu, nilibakisha tu huyo dem peke yake.
Mm.
Hata makazin zangu wa home, mabrother zangu, hakuna mtu hukam home. Hakuna mwenye hukam kwangu, hakuna.
Mm. Mm.
Sasa hadi nashangaa na yeye.
Sasa ilikuwaje kama watu wa home hutaki wakuja kwako? Ilikuwaje ukaanza ukaleta bestie nyumbani kwako sasa akusaidie?
Juu huyu ndio msichana mwenye alikuwa tulikuwa na yeye sana close na yeye.
Mm.
Sasa mi hata nashangaa na yeye akisema sijui mimba si yake. Na hajai nipata hata na mwanaume. Ama ni juu yeye anaona ako na hiyo tabia, anaona hadi mi niko na the same behaviors mi hata sielewi.
Na wewe sasa tuseme in case sasa utolewe akuje kwa nyumba na akutoe. Juu huwezi jua mind yake. Place gani unaweza enda saizi? Manake nyumba ni ya huyo mzee. Akiamua tu alete huyo bestie vile amesema sijui wazazi wake wamemkubali huyo bestie.
Alafu acha nikwambie sahii nasikia dunia imefika mwisho. Mi hata akikuja anitoe, sina place, nitakaa tu kwa street.
Mm.
Ni hivyo tu. Sasa
Na si unaenda tu nyumbani hata kama watu wa home hawako wanakutakia mazuri.
home. Sasa huku si ndio naenda kukufa, sasa afadhali hadi nikae kwa street. Cause watanipea maneno mingi yenye itanifanya kichwa. Hadi ikuwe. Afadhali hadi kukaa tu kwa street.
Mm.
Siwezi enda home.
Nani, okay. Ni msiba gani ulikuwa nayo? Yaani nani wa kwenu alikuwa amefariki?
Mtoto wa auntie yangu, my cousin.
Kazini yako? Pole sana. Sasa huyo bestie wako tutampata aje juu sasa simu yake uko nayo, maanake yeye pia tulikuwa tunataka at least tuweze kuongea naye tujue ni mbona aliamua kufanya hivi, ni mbona kukataza bwanako.
Mi sijui.
Si mmekuwa naye for sijui kutoka miaka sijui kutoka
Sahii Rafa, acha nikwambie.
mm.
Sitaki kujua kwenye ako. Sitaki kumuona. Sitaki anything. Like, I want nothing from her. 'Cause sahii hata nikikutana na yeye, I think yeye akienda mochari nitakuwa nikienda prison.
Mm. But maybe unajua hata hizo chats vile na show ni bwanako alikuwa anamseduce.
Acha nikwambie, unaona hata wewe saa hizi tuseme uko na bibi na si uko na rafiki.
Mm. Mm. Mm.
Bibi yako kuwa anataka urafiki yako na ni rafiki yako ule wa dhati. Rafiki yako anafaa kuja kuambia. Kusema tu ukweli, bibi yako ama bibi yako penye imefika, mimi ananikasirisha iko hivi na hivi na hivi na usinichukulie kwa ubaya.
Baba.
Nimekwambia kaa nini? Kama rafiki yangu.
Mm.
Lakini yeye alienda hadi extend hela. Huyo ni mtu alikuwa anajua kenye anafanya. Huo si urafiki. Huo ni Judas. Hao ni wale watu walikana Yesu.
Mm. Enyewe angekwambia.
Angeniambia from the start ningejua venye ninge handle bwanangu.
Sasa ni kama ndio maana
Lakini yeye ni kama pia yeye alikuwa anammezea.
nasema ilikuwa poa kama tunaweza mpata huyo bestie na tuambie ukweli.
Ukimpata ni sawa, ukikosa kumpata pia ni sawa. Mimi sasa sitaki kujua.
Kwao hujui hata kwao, hata place
Sitaki, hata sitaki kukumbuka hadi barabara, najua hadi nyumba najua, lakini sitaki hadi barabara, sitaki.
Mm. Na how about your husband, tukijaribu kuongea naye? Manake condition yako hatuwezi anytime unaweza jifungua na sasa bahati mbaya akuja kutoe kwa nyumba.
Mtafuta. Ni sawa pia, unajua pia Mungu hachangi watoto wake.
Mm.
Hata yeye ataniacha, ataenda, yeye si nitalea mtoto wangu pia. Nitakaa kwa street nikipata 10 bob nalisha mtoto wangu, iko tu sawa.
Na nikuulize swali. Huyo bestie alikuwa analala na nyinyi kwa nyumba moja?
Imagine huyu dem,
Mm.
Alikuwa anakujanga tunaweza kaa the whole day, ikifika kitu 6 ndio atoke aende. Tukae naye the whole day, ikifika 6, saa moja hivi juu ako tu hapo around, si mbali sana, anaenda home.
Mm. Mm.
So, mi hata sielewi, mi hata sijui alianzanaje ama ni wapi. 'Cause mi ile time alikuwa alale ni hiyo time tu ilikuwa nini, nilikuwa naenda matanga.
Eh.
Ndio time alikuwa alale kwangu, hajai lala kwangu. Sa
Oh, hiyo ndo time ilikuwa ulimruhusu ati abaki home ashughulike.
anaweza kuja alale.
Eh. Sioni hapo ndo makosa ulikuwa unataka kufanya hapo. Eh?
Sasa
Uache bestie na bwanako kwa nyumba moja. Ama ni trust gani hiyo ulikuwa unampea bestie sana ya hadi unaweza muacha kwa nyumba moja na bwanako?
nilikuwa nimemtrust like okay, to me alikuwa ni dem anajiheshimu. Ushaona ule dem mwenye unaona juu pia kudate kwake ni ngumu.
Mm.
Kudate kwa bestie ni hard. So nilikuwa najua like hata nikimwacha ni dem anajiheshimu na pia babe ni msee anajiheshimu.
Anajiheshimu.
Kwa hivyo hata ni best yangu at least atakuwa na ile uoga ya nini, huyu dem anaweza ambia nini, anaweza ambia wife.
Mm.
Kumbe ni mimi nilikuwa najidanganya. Kumbe ni mimi ndio nilikuwa najioa. Kenyan men.
Na kuna siku ushai doubt ama ushaiona kuna something inaendelea kati yao wawili?
Sijai hata imagine ama kufikiria. Yaani mnasemanga kurogwa. Hii ndio inaitangwa kitu real. Ni kaa aliniendea, mi juu hakuna kitu. Imagine hata ile kufeel. Haikuwa, hata ile kufeel, ati ni feel ati like mzee wangu na beshte yangu anaweza kuwa. Hakuna.
Hakuna. Hakuna siku bwanako amewahi kukushow kukuonyesha labda madharau hivi?
Aje, kwanza unaona hata venye wazazi wangu walinikataa nikamwambia babe mi wewe ndio nataka, hata wazazi waseme nini ama nini, wewe ndio nataka.
Mm.
He was like, kama wewe mwenyewe umeshakubali, wazazi watakuja ku accept. So, hiyo inishtui, tunaweza tu tutakaa. Venye time inaenda hivyo, watafanya nini?
Mm.
Watakubali.
Mm.
Nikamwambia it's okay. Wewe tufanye nini? Tuendelee. By the time venye inaenda hivyo nitaendelea kuwaongelesha na watafanya nini? Wata accept.
Mm.
Kumbe ndio nilitia kidonda chumvi.
What was his reaction wakati ulipata hiyo mimba yako?
He was the happiest man. Sasa nikuchekeshe.
Mm.
Hajai nionyesha like ati ana doubt ama nini. Mi hata nilishtuka sana kuona hizo chats.
Mm.
'Cause hajai doubt. Hajai hata nionyesha any sign ya ubaya.
Kila kitu nilikuwa nataka nilikuwa napata. Everything, like kila kitu. Hata venye unaweza amka usiku useme uko sijui craving sijui nini. Nilikuwa napata. Lakini venye nimeona hizo chats, kumbe hiyo mambo yote ilikuwa ya kunifunika macho. Sawa tu anyway.
Sasa okay, namba ya huyo hubby si utaweza kutupea basi in case wakati tutatoka hapa, si pia tujaribu kumuongelesha kama tutaweza kupatana na yeye, si ndio?
Sawa.
Angalau tumuongeleshe, tumuulize ni nini kulianzaje mpaka akaamua kuendea bestie. Sawa?
Ni sawa.
Juu haionyeshi picha poa. Ingekuwa hauna ball, ingekuwa at least hapo hata unaweza toka uende mahali pengine na upate mtu. Lakini sasa
Kutoka ama hata angenipata kwa nyumba. Kai, ningekuwa sina mimba. Acha kunipata. Hata angewahi nusa hadi harufu yangu.
Sasa hizi vile uko na hii condition sasa ndio inabidi tu umetulia tu hapo home. Mngoje hadi akam uweze kumuongelesha. In case atakosa kushika simu yetu, mimi nitakupigia tu simu uweze kumuongelesha. Hata kama atakuja sisi utuite, ni sawa tu kama atakubali. But kama unaona italeta shida, si tutakam, si bora tu uko poa. Bora tu ujifungue vizuri, angalau rudi kwa life yako na bwanako kama kitambo. Manake bestie ndio huyo ameharibu. Lakini bestie natamani sana nikutane na yeye niweze kumkataza. Unaona? Juu si fiti vile chenye anafanya. Mlisema vizuri huyo bestie ni kama sister kwako.
Hii inafaa iende kwa wasichana wote. Wewe ukiona mtu ako na bwanake, jiheshimu. Juu kenye, unajua kuna kitu moja tu nilijiambia. Amenifanyia hivi, pia yeye atafanyiwa. Venye tu amenifanyia, hata kama si huyo mwenye, hata kama nitatoka niende niwache na huyo mwanaume. Ni mimi nimekubali. Lakini akae akijua dunia ni duara. Kenye unafanyia mwenzako, inarudingi kwako double.
Lakini wacha tusimwombee mabaya.
Sijamwombea mabaya, nimemwambia tu the reality of the matter.
Yeah, yeye pia siku moja atakuja oleka na atakuja kuwa na mimba. Kumaanisha boyfriend alikuwa anasema perhaps ilikuwa ni bwanako.
Hivyo ndio venye nilishtuka kujua boyfriend alikuwa na roro ako na boyfriend ni bwanangu.
Na sasa vile ulijaribu kuonyesha bwanako alitoka tu hiyo the same same day ama the following day.
Venye tu nilimuongelesha about that, about your relationship yao, hivyo ndio venye alitoka na akaenda the same same day.
Hakujibu chochote, hakusema kitu yoyote.
Hakuongea hadi.
Kumaanisha anajua chenye alikuwa anafanya, si ati ilikuwa mistake.
Mistake gani? Man, stop lying. Ati ukicheat ati ni mistake. Mistake gani? Ati ni devil. Devil, huyo devil, mbona huyo devil hakukwambia ukae na bibi yako? Huyo devil alikwambia uende ukae na mwingine. Hakuna cha devil, hakuna cha mistake. Ni yeye mwenyewe alikuwa anajua kenye anafanya. Kwani yeye ni mtoto? Hata kijana class 7 hawezi fanya ujinga kaa hizo. Yeye ni mtoto? Ti devil, devil ni yeye.
Okay. Haya. Tutajaribu kuongea, utanipea namba yake, utapea my director namba yake, aweze kumpigia tusikie kama tutaweza mpata leo, tuongee naye. In case itakuwa poa pia wewe utakuwa. But sasa huyo bestie, sasa tuseme bwanako ndo atatupeleka kwa bestie. Yeye ndiye anajua, maybe hata ameenda huko hivyo hatuwezi jua.
Atawapeleka.
Bestie yako anaishi kwake peke yake ama alikuwa anaishi kwake peke yake ama anaishi na mtu?
Alafu sitaki kuongelea maneno ya msichana.
Sasa ulikuwa unajua kwake kitambo.
Sitaki kuongelea maneno ya msichana.
Okay, sawa basi tutajaribu kutafuta kutrace. So guys, nimekuwa hapa na Eva na mmesikia chenye amesema. Tunajaribu kutrace bwanake tujue, tuweze kumuongelesha tusikie relationship yake na bestie ya bibi yake ilianza aje na ilikuwaje hadi akaamua kutongoza bestie ya wife yake. So let's meet in the next video tukitafuta bwana wa Eva.